Sawa.
Iko sawa.
So inatumia in case kama
Itahesabu nini 100. Hizo namba ziko hapo, unaona inahesabu. Uhesabu 100. Sio 30. 100. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Amen.
So kwanza kabisa nimshukuru Baba, nimshukuru Mungu kwa ajili ya neema ametuwezesha tena kuwepo hapa leo. Nafikiria huu ni mkesha wetu wa kwanza kwa mwaka huu, na tunajivunia katika hilo kwamba tumekuwepo hapa na Mungu atatujalia, tutatembea vizuri katika mwaka huu wa 2026. Najua kwamba tutawezeshwa, tutaomba sana na tutaweza kuona matokeo ya mambo ambayo tunayaombea katika maisha yetu na hata katika huduma. Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So tunamshukuru Bwana kabisa kwa ajili ya hiyo neema ya kutuwezesha kwamba tuko hapa. Nawashukuru pia nyinyi kama viongozi ambao mmejitolea kukuja katika mkesha. Ni jambo jema kabisa, ni jambo nzuri kabisa, mmefanya katika uzuri, katika ubora, na najua kwamba Mungu atatuhudumia leo, atasema na maisha yetu, na mwisho wa siku atatuimarisha kwa ajili ya kazi yake. Amen, amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So kwanza kabla tuanze fundisho ili tuweze kuingia kwa maombi, yatamani kidogo tuongelee mambo, niseme mambo tu machache. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Najua kama viongozi, nafikiria vile ambavyo tuko hapa leo, mimi kama mchungaji natarajia kwamba muwe na maisha mazuri ya huduma. Haleluya.
Amen.
Muwe na maisha mazuri ya mbeleni, ya maisha mazuri ya mambo ya kiroho. Glory to God. Haleluya.
Amen.
So maana huenda kuna wakati mmoja tusikose, kuna maybe baadhi yenu tutakuwa pamoja na nyinyi, si ndio? Si miaka inakuja mbeleni. Huenda siku moja kuna yule atakuwa tumemtuma mahali ameenda kuanzisha huduma, mwingine maybe katika harakati za maisha wamehama Nairobi, wameenda kwenda sehemu zingine. Huwezi toka Mombasa ukuje huku. Unaona? So ningetarajia kwamba muwe na mtu aweze kuwa na maisha mazuri kwa ajili ya kazi ya Mungu, maisha mazuri kwa ajili ya maisha yake pia. Bwana Yesu asifiwe. Na unajua watu wengi wamelelewa na unakuta kwamba wachungaji ambao ndio baba wa kiroho wakati mwingine wanafail kuweza kuelezea watu wasiwasi. So wakati kwa watu wanaishi tu, mtu anaweza akafanya vile aonavyo vyema, vile anavyopenda katika moyo wake, pasipo kujua kwamba kuna madhara, si ndio? Si ni kama mfano watoto wa Nuhu. Watoto wa Nuhu ndio mmoja alichungulia Nuhu. Ni mmoja. Sasa unajua, wacha tuchukulie mfano, ani alimuona baba akiwa uji. Tuchukulie mfano kwamba wangekuwa wamefundishwa namna ya kuhandle hiyo issue, ingeleta shida. So unakuta wakati mwingine watu hujikuta kwenye hali fulani kwa sababu hawajahatarishwa, hawajafundishwa. Na ndio unaona maisha ambayo tunaishi leo, watu wengi ni rahisi sana kupoint wachungaji kitole bila kuogopa, si ndio? Kwa sababu kuna uwezekano hajawahi fundishwa. Unaona, hajawahi fundishwa chochote. Angalia kama Miriamu na Haruni. Miriamu na Haruni wanaongea kwa Musa, madhara ikatokea. Unaona, Mungu hakupenda. So tuchukulie mfano kwamba wamefundishwa, si ndio? Wamefundishwa. Unajua kama wamefundishwa wangejua namna ya kuhandle, si ndio? Hata kama Musa amefanya vile ambavyo hawajafurahia, wangejua nini cha kufanya au wangebaki kimya, si ndio? Lakini unakuta kuhandle walishindwa namna ya kufanya na mwisho wa siku kukuwa vizuri. So nilikuwa nataka kusema nini? Sisi kama viongozi tuelewe kwamba utakuta maybe kuna kiongozi mwingine mbele yako, si ndio?
Nakuta kuna kiongozi mwingine mbele yako. Wewe ni kiongozi na kuna mwingine mbele yako. Na nazungumza hii kwa namna kwamba unaweza ukaiapply katika maisha yako yote, aidha maisha ya kiroho na maisha physically, maisha ya kawaida, si ndio? Tuna interact na viongozi mbalimbali kwenye maisha, si ndio? Ni vizuri wewe kama kiongozi ambaye una kiongozi mbele yako, ni vizuri kujua namna ya kuhandle au namna ya kuapproach yule ambaye anakuwa kwa mbele yako. Bwana Yesu asifiwe. Maana italeta baraka kwenye maisha yako na inaweza ikakupa kupanuka na kwenda zaidi mbele. Haleluya. Ama kwenda mbali. Kwa sababu watu wengi namna ambavyo maybe unakuta mtu ana approach kiongozi wake. Ni kama for example, rais ako na ministers. Nani amewachagua? Ni rais, si ndio? So unakuta namna ambavyo minister ataenda kwa rais itategemea, yani namna ambavyo ataenda, hiyo ndio itamtegemea kama ataenda mbali katika kisiasa na katika wakiwa pamoja katika ama kwenye hiyo serikali, si ndio? So kuna namna ambavyo anaweza akaenda akamhandle rais kama ndugu ya, yani kama mtu ambaye wametoshana, unanipata? Kama wametoshana. Mnaweza kuwa wanatoshana kiumri, lakini nafasi ambayo rais amekalia, unakuta hiyo nafasi hata ufanyeje utakalia hicho kiti chake, si ndio? Mradi ni wakati wake wa kukalia hicho kiti. So lazima ufanye nini? Utamrespect hata namna ambavyo unamapproach, si ndio? Hata kama wewe umemliko kiumri, kwa sababu ya nafasi itakufanya namna ambavyo unamapproach itakuwa tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Glory to God. The same same katika maisha yetu ya kiroho, namna ambavyo tuna approach wale ambao wako mbele yetu. Kuna baba wa kiroho wako, kuna viongozi ambao wako mbele yetu. Namna ambavyo utaenda kumapproach, either kuna issue, either kuna chambo, namna ambavyo utamwendea na kutaka kuinquire kwake ama kusuluhisha jambo fulani, inafaa iwe tofauti na vile ambavyo unaweza ukamwendea mtu mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Glory to God. Unajua kuna tofauti ya mtu ambaye mnafanya na yeye kwenye ofisi moja, mko naye kwenye mko kwenye level moja, alafu ambapo kuna kiongozi mbele yenu. Namna ambavyo mnaweza mkahandle issues zenu mkipikana humu ndani itakuwa tofauti na vile ambavyo mnamwendea aliye juu yenu. Bwana Yesu asifiwe. Na hiyo inasaidia, inaweza ikakusaidia katika maisha yako ya huduma na hata katika maisha yako physically. Wakati ambapo utakutana na issues, utakutana na watu ambao wamewekwa juu yako, namna ambavyo utawa approach, namna ambavyo either kuna issue ambayo imehappen na ungetamani kwamba iweze kusuluhishwa, namna ambavyo utaenda mbele yao itakusaidia sana. Glory to God. Bwana Yesu asifiwe. Ni sawa tu na vile ambavyo unaweza enda mbele ya mwajiri wako. Wewe sienda kwa mwajiri wako kama unaenda kwa yule ambaye unafanya naye kazi, your colleague. Unaona? Lazima iwe tofauti. Ati unamwendea tu mwajiri, yaani bwana, mshahara inaweza kuwa imechelewa hivi namna gani, kwani kuna kaaje hapa bwana? Ala, bwana, hata wewe amuoni uoni kabisa hii ni makosa. Huyo ni mwajiri wako. Unaona? Anaweza hata akawa na mshahara na asiwalipe. Na mshahara iko, si kwamba haiko. Mshahara iko. Anataka kujua ni namna, anataka kujua mtaact aje. Mtabehave aje. Bwana Yesu asifiwe. Hata kwenye kanisa la mahali unaweza ukawa unaongoza mahali fulani, ghafla ukaambiwa kwamba wewe usiongoze mahala pale, wewe utaketi, fulani achukue hiyo nafasi. Utafanyaje kama kiongozi? Naona kuna issues kama hizo. Kunawezekana kuna namna ambavyo unaaminiwa kwa ajili ya cheo kikubwa. So unatolewa kwa cheo cha chini kwa kusudi uwekwe kwa cheo cha juu. Lakini namna ambavyo umeambiwa, unaambiwa just stop, mwingine achukue hiyo nafasi, alafu maneno mengine hayachaongelewa, kukaishia pale. Unajua kama utaenda ukianza kusema hapana, kwani wameniona aje? Kwani mimi wameniona aje? Okay. So hiyo nafasi unakuwa umepoteza. Wamejua wewe ni mtu wa aina gani. Wewe si mtu wa kuhandle watu wengi.
Kuna uwezekano ulikuwa umeaminiwa kwa ajili ya watu wengi na unatolewa pale ili upromotiwe. So ungekuwa patient kuendelea kuomba na kusubiri, either ichukue wiki, ichukue mwezi moja, ama either ichukue mwaka, lakini uaminifu ndio unafanya nini? Unaangaliwa pale. For example, hiyo nichukue mfano, unataka kutumwa uende uanze huduma. Jambo kama hilo limefanywa, Mungu amesema huyu mfua yeye mamlaka ambayo ako nayo, kwa sababu anafaa aende kwa mamlaka makubwa. So mfue, mtoe mamlaka hayo, alafu nyamaze, ungojee sauti yangu. Mchungaji anakwambia ghafla tu una withdraw kila kitu, wewe utabaki tu mshirika wa kawaida, utasaidiana kupangusa kanisa alafu utasaidia pale kwa mlango kukaribisha wageni asha. Yaani, pastor amemaanisha nini? Ni kama sikuelewa, ni ndoto naota au ni mambo reality? Unaona? So kuna mambo ambavyo sisi kama viongozi lazima tuelimishe, si ndio? Tuelimishane. Katika hii safari ya huduma kuna changamoto, kuna mambo utakutana nayo, mengine itafanyika kwa uzuri, lakini wewe utachukulia ni kwa ubaya, lakini Mungu anakuwa kuna makusudi. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kuna mtu anaweza futwa kazi akalalamika, lakini Mungu amejua ukiacha hiyo kazi ndio mlango mwingine utokee. So wakati mwingine kazi imeisha, unalalamika, unaleta shida, lakini Mungu anataka utulie, anataka uwe na amani, anataka umtegemee, anataka umwangalie, maana anajua ukitoka hapo kuna mlango tayari unakungojea mahali. Bwana Yesu asifiwe. Glory to God. So ni vizuri kabisa namna kujua namna ambavyo una handle viongozi wako hata kwenye magroups. Wewe ni kiongozi wa grupu fulani, lakini unaweza jikuta kwamba uko kwa grupu lingine na wewe unaongozwa. Tuko pamoja? Namna ambavyo utamwendea kiongozi mwingine wa grupu hilo lingine, usimwendee kama vile ambavyo una handle grupu lako. Uko kwenye grupu la mwingine ambalo kuna kichwa kiko pale. Hakuna grupu linakuwa na vichwa viwili. Kama uko kwako na ngurumanga, ukifika kwa grupu la wenyewe, you just una quiet, unatulia, unakaa chini uongozwe, upewe mwelekeo. Si ati sasa kwa sababu wewe ndio mtoa maelekezo kwenye huko. Ni kama yule ambaye yule mtu ambaye alimwendea Yesu kuhusu mtoto wake akiwa mgonjwa kabisa katika hali ya kufa. So akataka Yesu aende kufanya maneno kule. So Yesu akamwambia haina shida, tutaenda. Akamwambia hapana, hata mimi niko na watu wako chini yangu, nikiwaamurisha tu huwa wanafanya nini? Wanatii. So wewe sema tu neno, najua mambo yatafanyika. So unaona ako na watu ambao amewaajiri kazi, anawaamurisha, anawatiisha, lakini wakati amefika kwa Yesu ametambua kwamba niko kwenye ofisi ya wenyewe, nimeenda kwenye himaya ya mwingine, so lazima nifanye nini? Ninyenyekee. Haleluya. So tukitaka kuwa viongozi wazuri, lazima wakati ambapo unaongoza huku na wewe unaongozwa mahali pengine, hapo kwenye unaongozwa, kuwa mfano, kuwa mtu wa kwanza, kuwa mtu wa kwanza, kuwa wa mfano mzuri. Haleluya. Wewe ndio unafaa uwe, kwa sababu je, wengi wengi sana, iwe ni kanisani na nje ya kanisa, mtu anakuwa anaongoza watu na yeye akienda aongozwe kwingine hataki aongozwe. Utakuta yeye ndiye anapika yule kiongozi mwingine, utakuta yeye ndiye anakuwa na siasa mingi kwenye kurubu la mwingine. Ndio sababu wahubiri wengi hawakuangi kwenye makurubu ya mapasta wengine, kwa sababu hatajikuta ameanza kufundisha kwenye kurubu la wenyewe wakati ambapo hajaruhusiwa. Atajikuta kwamba anaanza kuhandle hao watu kwenye kurubu la wenyewe, ana handle kama ana handle la kwake. So wakati mwingine huwa inakuwa vizuri mhubiri awaje akae kwenye kurubu lake. Kwenye kurubu lake. Ataona kitu kwa kurubu la mwingine, alafu anataka kurekebisha. Na anataka kurekebisha kwa wall.
Unajua una distract watu ambao ni wa huyo mtu, si ndio? So ni vizuri kama viongozi wakati ambapo tunaongoza na sisi tunaongozwa. Ni vizuri wakati ambapo na sisi tunaongozwa tunafanya nini? Tuwe mfano mzuri. Tuwe watu ambao tuko mbele kama mfano ambao wengine wanaweza wakaona wakasoma. Glory to God. Bwana Yesu asifiwe. So usifike wewe unataka uongoze na wewe hutaki kuongozwa. Utakuwa kiongozi wa aina hiyo haendi mbali. Hawezi enda mbali. Na Mungu hawezi akakuaminia na hawezi akakuthamini. Bwana Yesu asifiwe. Glory to God. Hallelujah. Na pia tuelewe kwamba siku zote kiongozi, watu unaowaongoza wako kwenye moyo wako. Ndio Paulo anasema, anaambia waamini kwamba nyinyi ni kama barua kwenye mioyo yetu. Haleluya. Tunawasoma kwenye mioyo yetu. Bwana Yesu asifiwe. So elewa kwamba kiongozi lazima awe ni yule ambaye amepepa watu ambao amepewa. Glory to God. Wanakuwa kwenye moyo wako siku zote, unawapepa kwenye moyo. Glory to God. Hallelujah. So kiongozi lazima awe na mzigo kwa ajili ya watu. Sidhani kama kuna mtu anaitwa kiongozi kama hakuna watu, si ndio? So unaitwa kiongozi kwa sababu kuna watu wako chini yako. So lazima watu hawa wanakuwa kwenye moyo wako. Glory to God. So zingatia hili. Namna ambavyo una handle issue kwa mtu ambaye ako mbele yako itakusaidia sana kuishi maisha marefu. Itakusaidia sana kuenda mbali, aidha kihuduma au hata katika maisha yako ya kawaida. Itakusaidia sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu yule ambaye ako mbele yako, hiyo nafasi ameaminiwa na Bwana. Amepewa na Bwana. Mungu anamdhamini pale. Anaweza kawa na mapungufu fulani. Anaweza kawa na handle issues kwa namna ambavyo wewe hupendi. Lakini kuna namna, kitu cha kwanza cha kumsaidia ni kumwombea, si ndio? Hiyo ni ndio mecha. Mecha. Unajua unaweza ukaombea kiongozi wako ambaye anafanya mambo ambayo wewe hupendi, na ghafla anaanza kubadilisha, anaanza kuyabadilisha pole pole. Na kiongozi, unajua kiongozi lazima awe open wakati anabadilisha mambo, mambo mengine atayataja wasiwasi, si ndio? Jambo hili anaona kama si njia nzuri, tunaelekea pande hii, tunabadilisha hili, tunafanya hivi. Alafu ukiwa mahali unaanza kusema wow, maombi imefanya nini? Inafanya kazi. Lakini bora niambie sasa wewe ni wakupayuka tu, umeenda mbele yako unamwambia wewe kwa nini unafanya hivi? Vitu kama hizi mimi siwezi kukubaliana, mimi siwezi unga mkono, mimi utakuta kwamba hautaenda mbali. Hautaenda mbali. Bwana Yesu asifiwe. Tunataka tuishi maisha mazuri ya huduma, maisha ya kiroho na maisha pia ya kawaida. Hata ndio nimesema kwamba in case hauko chini ya huduma huu, maybe tuseme mfano umesafiri umeenda mbali ama tuko pamoja, at least tupaki na maneno kwamba kuna kitu, maana kwenye umeenda pia utakutana na viongozi, utakutana na watu ambao wako juu yako. At least utakuwa na kitu kwenye moyo wako kwamba kuna mambo fulani nimeshawahi fundishwa, kuna jambo fulani limeshaingia kwenye moyo wangu, namna ambavyo nina handle issue, namna ambavyo nitamu approach mkubwa wangu iwe tofauti na vile ambavyo naweza approach watu wengine ambao tuko nao level moja. Glory to God. Bwana Yesu asifiwe. Leo nataka tuangalie somo ambalo linasema maombi katika jina la Yesu. Maombi katika jina la Yesu. Nataka tuangalie maombi katika jina la Yesu. Maombi katika jina la Yesu ndio topic yetu leo. Ndio topic yetu leo. So naomba na kupokea kwamba tena kabisa Bwana anatuangazia na nuru yake na anatuwezesha kutuangazia katika nia zetu kuweza kuona maandiko kwa usahihi na kujifunza kwa bidii katika unyenyekevu wote, na kwamba macho ya mioyo yetu yanatiwa nuru, tunaangaziwa, tunapata kumuona Kristo kama vile ambavyo inapaswa kumuona katika maandiko yaliyoandikwa, na sisi pia tunajiona humo humo, tunaona wajibu wetu katika yale maandiko, tunatiwa nguvu, tunaimarishwa, tunawekwa imara, na jina la Bwana linatukuzwa, na tuseme amen.
Amen.
So maombi katika jina la Yesu. Ni muhimu kujifunza vyema dhana ya maombi katika maandiko yote.
Ni muhimu kujifunza vyema dhana ya maombi katika maandiko yote. Ni muhimu kujifunza vyema dhana ya maombi katika maandiko yote na kuelewa maelezo ya Yesu na mitume wake katika muktadha husika. Ni muhimu kujifunza vyema dhana ya maombi katika maandiko yote, na kuelewa maelezo ya Yesu na mitume wake katika muktadha husika. Ni muhimu kujifunza vyema dhana ya maombi katika maandiko yote na kuelewa maelezo ya Yesu na mitume wake katika muktadha husika. So ni muhimu kabisa kujifunza vyema dhana ya maombi katika maandiko yote na kuelewa maelezo ya Yesu na mitume wake katika muktadha husika. Katika muktadha husika. So katika makala katika haya makala ama katika somo hili tutaangazia maelezo ya Yesu kuhusu maombi. Katika somo hili tutaangazia maelezo ya Yesu kuhusu maombi. Tutaangazia maelezo ya Yesu kuhusu maombi. Na pia tutaangazia Yesu alikuwa na maana gani kwa kusema mkiomba lolote kwa jina langu. Na pia tutaangazia Yesu alikuwa na maana gani kwa kusema mkiomba lolote kwa jina langu. Maana kuna mahali Yesu alisema mkiomba lolote kwa jina langu. Alikuwa na maana gani? Alikuwa anamaanisha nini? Mkiomba lolote kwa jina langu. Nafikiria unaweza kwenye notes zako, hilo neno unaweza andika hilo neno in capital letter kwamba mkiomba lolote kwa jina langu. Unaweza ukaandika kwa notes zako hapo chini vile tunaelewa, yani vile tu unapangilia, unaweza ukaandika kwenye capital letter au tumia kalamu nyingine kwamba mkiomba lolote kwa jina langu. Tunataka kujua Yesu alikuwa anamaanisha nini anaposema hivyo, mkiomba lolote kwa jina langu. So katika Injili ya Yohana mafundisho ya Yesu yanahusu kuomba katika jina lake. Katika Injili ya Yohana Mtakatifu kuna mafundisho ya Yesu yanayohusu kuomba katika jina lake. Katika Injili ya Yohana Mtakatifu kuna mafundisho ya Yesu yanayohusu kuomba katika jina lake. Kuomba katika jina lake. Ndio nini kuomba katika jina lake? Sasa tunataka tujue. So ni vyema kufahamu kwamba katika jina, ni vyema kufahamu kwamba katika jina inamaanisha kutambuliwa katika jina. Ninaposema katika jina, ina maana ama inamaanisha kutambuliwa katika jina au kuwa na utambulisho mmoja na jina. Ni vyema kufahamu kuwa katika jina inamaanisha kutambuliwa katika jina, au pia tunaweza tukasema kuwa na utambulisho mmoja na jina. Kuwa na utambulisho mmoja na jina au kutambulishwa katika jina. So huu ni msemo anaposema mkiomba lolote kwa jina langu, Ni msemo unaotupa kuona kwamba mwamini anatambulishwa pamoja na Yesu. Huu ni ama hii kauli katika jina, mkiomba katika jina langu, mkiomba lolote kwa jina langu. Hii kauli ama huu msemo ni kwamba mwamini anatambulishwa pamoja na Yesu katika yote aliyoyatimiza kutokana na ufufuo wake. Anaposema mkiomba lolote kwa jina langu, so katika jina ni utambulisho, unatambulishwa katika hilo jina, unatambulishwa pamoja na jina, una utambulisho mmoja. So ni kauli ama ni msemo unaotuonyesha kwamba mwamini anatambulishwa pamoja na Yesu katika yote aliyoyatimiza kutokana na ufufuo wake. Katika jina manake mwamini anatambulishwa katika yote aliyoyatimiza Yesu katika ufufuo wake. Mwamini anatambulishwa. Ndio unasikia Biblia inasema kwamba tulikufa pamoja naye, tukazikwa pamoja naye, tukafufuka pamoja naye, tukaketishwa pamoja naye, alipo sasa na sisi tuko pale. Glory to God. Bwana Yesu asifiwe. So ni kauli inayotuonyesha kwamba mwamini anatambulishwa pamoja na nani? Na Yesu katika yote aliyoyatimiza kutokana na ufufuo wake. Amen. Glory to God. Kwa hiyo tutachunguza maandiko mawili ambayo Yesu alifundisha kuhusu kuomba kwa jina lake. Kwa hiyo tutachunguza maandiko mawili ambayo Yesu alifundisha kuhusu kuomba kwa jina lake. Kuomba kwa jina lake. Tutachunguza hayo maandiko. Maandiko kama mawili ambayo Yesu alifundisha kuomba kuhusu tutachunguza maandiko mawili ambayo Yesu alifundisha kuhusu kuomba kwa jina lake. Kuomba kwa jina lake. Yohana 14:13. Tutachunguza maandiko mawili ambayo Yesu alifundisha kuhusu kuomba kwa jina lake. Kuomba kwa jina lake. Yohana 14:13. Sasa pata mtu wa kutusomea John chapter 14 verse 13. 14 verse 13. Kwa haraka kidogo na kwa sauti.
Yohana 14.
Yohana 14 13.
13.
Yohana 14:13.
Mstari wa 13. Nasema, nanyi mkiomba lolote kwa jina langu,
Nanyi mkiomba lolote, umeona? Mkiomba lolote kwa jina langu. Kwa jina langu.
hilo nitalifanya, ili Baba atukuzwe ndani ya Mwana.
Amen. So ni muhimu kuchunguza mistari inayotangulia na mistari inayofuata. Inaitwa kusoma kwa muktadha, in context. Ni muhimu kuchunguza mistari inayotangulia na mistari inayofuata. Yaani ndio tuelewe anaposema nanyi mkiomba lolote kwa jina langu, hilo nitalifanya ili Baba atukuzwe ndani ya Mwana. Anasema nanyi mkiomba lolote kwa jina langu, mkiomba lolote kwa jina langu, kwa jina langu ndio nini? So ni muhimu kuchunguza mistari inayofuata, inayotangulia na inayofuata, na mistari inayofuata. So katika andiko hili Yesu alikuwa anafundisha kuhusu yale atakayoyatimiza. Kumbuka Yesu akiongea mambo haya, Yesu hajaenda msalabani bado. Yesu alikuwa hajakufa. Yesu alikuwa hajafufuka. Yesu alikuwa hajapaa. So katika andiko hili Yesu alikuwa akifundisha kuhusu yale atakayoyatimiza. Yale atakayoyatimiza wakati wa ufufuo na yale yatakayopokelewa na wale wanaoamini ama na wale ambao wataamini. Narudia. Katika andiko hili anaposema nanyi mkiomba lolote kwa jina langu hilo nitalifanya, ila Baba atukuzwe ndani ya Mwana.
Katika andiko hili Yesu alikuwa akifundisha kuhusu yale atakayoyatimiza wakati wa ufufuo na yale yatakayopokelewa na wale wanaoamini. So katika andiko hili Yesu alikuwa anaongelea yale ambayo atayatimiza katika ufufuo wake na yale ambayo yatapokelewa kwa wale ambao wataamini kuhusu ufufuo wake. So anayosema mkiomba lolote kwa jina langu. Kumbuka wakati ule jina la Yesu bado alichakuwa halisi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Glory to God. So tutaangalia mistari inayotangulia John chapter 14 verse 1 mpaka verse 3. Yohana 14 1, 2 mpaka 3.
Mstari wa kwanza, msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Mungu, niaminini na mimi.
Msifadhaike mioyoni mwenu. Ehe. Ehe.
Mstari wa pili, nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi, kama sivyo ningaliwaambia, maana naenda kuandalia mahali.
Maana naenda kuandalia mahali. Ehe.
Mstari wa tatu, basi mimi nikienda na kuandalia mahali, nitakuja tena niwakaribishe kwangu, ili nilipo mimi nanyi muwepo.
Amen. So utimilifu wa yote ambayo alipaswa kufanya ni kwamba mwanadamu awe pale yeye alipo. Yaani utimilifu, kila ambacho utimilifu wa Yesu kwa yale ambayo anaenda kuyafanya, utimilifu wa yote ambayo alipaswa kufanya ni kwamba mwanadamu awe pale yeye alipo. Utimilifu wa yote ambayo alipaswa kufanya ni kwamba mwanadamu awe pale yeye alipo. Glory to God. Bwana Yesu asifiwe. Niwaulize swali. Dhambi ndio ilifanya Yesu akuje? Nini ilifanya Yesu akuje duniani? Ili pale yeye alipo na sisi.
Wepo.
Yes. Hakuna mwanadamu angemuona Mungu pasipo yeye kufanya nini? Kuja kwetu kwanza, si ndio? Wacha nikufungue macho. Unajua wakati ambapo Mungu analeta ahadi yake kwa Ibrahim, hakuna dhambi iliongelewa. Nenda ufanye utafiti. Conversation ya Mungu na Ibrahim kuhusu ahadi yake kwa Ibrahim, akiambiwa uzao wako utakuwa kama nyota za mbinguni ama mchanga wa bahari. Hakuna mahali popote dhambi inaongelewa. Mungu hajawahi ongea na Ibrahimu kuhusu dhambi. So Ibrahimu hakuamini kuhusu ufufuo wa Yesu Kristo. Ibrahimu aliamini kwamba uzao wake utasitishwa kama nyota wa angani. Haleluya. Yes. So kilichomleta Mungu duniani si dhambi. Dhambi si big deal kwa Mungu. Haleluya. Mungu alihitaji nini? Familia, si ndio? Na angeipataje hiyo familia? Ni kupitia mauti, si ndio? Haleluya.
Amen.
Kama dhambi haingetendwa, Mungu angekuja, Yesu angefanyika mwili. Ni maswali wakati mwingine unafaa ujiulize. So kama dhambi hakuna, Yesu, so maana kama tunasema Yesu alikuja kwa ajili ya dhambi, so inamaanisha kama dhambi haingetendwa, angefanyaje?
Angekuja.
Angekuja. Na kumbuka kwamba mwanadamu tulimejifunza Sunday kwamba alipotengenezwa mtu akapulisiwa pumzi iliyo hai, kuonyesha kwamba pumzi iliyopulisiwa si Roho Mtakatifu, sio maisha ya Mungu. Manake mwanadamu alifanywa kuwa hai, alipewa roho ili mwili ufunction. Na alipewa, manake amepewa kuishi, lakini huku kuishi si kuishi kwa milele, ni kuishi kwa muda.
So alihitaji maisha ya Mungu ili aishi nje ya muda kama vile ambavyo Mungu alivyo. Kwa sababu mwanadamu alikuwa ameumbwa katika muda, manake ataishi kwa muda fulani, kwa majira fulani, na kuna wakati atakuwepo, atakufa, ataisha, si ndio? So mwanadamu alihitaji nini? Maisha ya Mungu. Na ilikuwa Mungu atakaa wapi? Ndani ya mtu. Na atakaje ndani ya mtu?
Pia
Kupitia roho wake, si ndio? Na kupitia roho wake angefanyaje? Ni kupitia mauti tu. Glory to God. Yeah, so ni vizuri kuchunguza mambo kama haya na kuelewa. So si dhambi. So lengo la Mungu kuja duniani kuvaa mwili ni ili mtu aishi milele. Mahali alipo apate familia wakuwe pamoja, si ndio? Akae katikati ya watu, akae ndani ya watu. Ndio sababu unaona Yesu anasisitiza kwamba ili mahali mimi nipo na nyinyi mfanye nini? Mkuweko pale. Kwa sababu hakuna vile mwanadamu angepatana na Mungu pasipo mauti yake Mungu. Haleluya. Angepatania wapi? Angeishia huko tu. Kwa sababu kumbuka yeye ako kwa muda na Mungu ako nje ya muda.
nje ya muda.
So kupatana ingekuwa ngumu. So ilibidi ni lazima atakufa ndio Mungu sasa afanyike, akae ndani ya mtu kupitia roho. Haleluya. Amlete mtu kwake sasa. Amlete mtu kwake. Sasa sisi tunaishi ndani ya muda, at the same time tunaishi nje ya muda. Why? Kwa sababu rohoni tumepokea maisha yasiyokuwa na muda. Tumepokea maisha ya umilele, si ndio? Lakini katika mwili duniani tuko ndani ya muda.
Muda.
Bwana Yesu asifiwe. So utimilifu wa yote ambayo alipaswa kufanya ni kwamba mwanadamu awe pale yeye alipo. So unaona hii tayari inakuonyesha kwamba manabii wameongea kuhusu Yesu anapoongea kwenye Luke chapter 24, 25 mpaka 27, akawaeleza yote ambayo manabii walisema kwamba ilimpasa kufanya nini? Kuteswa na kufanya nini?
Kufa na kuingia katika utukufu wake.
Yes. So inamaanisha manabii walikuwa wameongelea kuhusu nini? Yeye kuja duniani, si ndio? Na kama manabii wameongea, manake ndio mpango wa Mungu tangu mwanzo. Bwana Yesu asifiwe. So ni nini ambacho unaona Yesu anapofufuka na kuketishwa kwake, ametimiza yote ambayo manabii walifanya nini?
Aliongea.
Walikuwa wamenena kuhusu yeye. So inamaanisha kama ndio utimilifu wa yale ambayo yalinenwa. So inaonyesha kwamba lengo na kusudi la yeye aje ni ili kwamba mahali alipo na sisi tufanye nini? Tuweko pale. Glory to God. Bwana Yesu asifiwe. So kwa hiyo huu ndio ulikuwa muktadha wa mjadala wake kwenye John chapter 14 from verse 1, hiyo 14 mpaka huko mbele. Huu ndio ulikuwa muktadha wa mjadala wake kwamba mwanadamu awe pale yeye alipo. Huo ndio muktadha wa mjadala wake, utimilifu wake juu ya ufufuo. Utimilifu wake juu ya ufufuo, ambapo Kristu atakaa ndani ya mwanadamu, atakaa ndani ya mwamini. So utimilifu wa kila ambacho manabii walikisema ni Mungu, ni Yesu kukaa ndani ya mwanadamu ambaye ni nani? Ni mwamini ambaye ameamini Injili leo. Glory to God. Ama walioamini Injili wakati wa Yesu, yaani wakati wa Yesu kufufuka, kipindi kile cha kina mitume. So tunaweza kusema kwa hiyo huu ndio ulikuwa muktadha wa mjadala wake, kwamba utimilifu wake juu ya ufufuo ambapo Kristo atakaa ndani ya mwanadamu ambaye ni muamini. Glory to God. So utimilifu wa kila ambacho Mungu alianzisha ni yeye kukaa ndani ya watu, mahali alipo na sisi tuwepo. So je, mpango wa Mungu wa kutoka mwanzo, anataka dunia yote Yesu, si ni kweli? Anataka ulimwengu wote. So Mungu, utimilifu wa Mungu Ni dunia yote ikaliwe na nani? Na yeye. Dunia yote iwe familia ya Mungu. Glory to God. So kukuja kwake Bwana itahusiana na ahadi yake, si ndio? Ahadi yake. So huwezi ongelea kuja kwa Bwana nje ya ahadi yake, kila alianzisha. So inamaanisha kila alianzisha, kuja kwa Bwana itakuwa ndio utimilifu wa kila ambacho alianzisha. Ameanza mradi, so kuja kwa Bwana itakuwa ndio kutimia au kukamilishwa kwa nini? Kwa ule mradi. So hakuna mwisho, hakuna mwisho, hakuna kuja kwa Bwana kama mradi wa Mungu hujakuwa fulfilled dunia yote, si ndio? So Mungu anataka dunia yote wawe ni hekalu la Mungu, si ndio? Wawe ni nyumba ya Bwana. So dunia yote iwe ni hekalu lake. Ndio sababu alianza na Edeni. Edeni inakuwa ni kadunia kadogo, mahali pa Mungu na mwanadamu wanakutania ili sasa wafanye kazi kwa ajili ya kutai dunia yote kuja kwake. Haleluya. So ona kama vile Edeni kama vile ambavyo Edeni ilifanana, Mungu anataka vile Edeni alianza na Edeni kimakusudi, Eden kimakusudi inakuwa ni kadunia kadogo, akitarajia kwamba dunia yote sasa ukubwa, dunia yote ifanane na Eden. So dunia yote iitwe nini? Edeni ya Mungu. Glory to God. Edeni ya Bwana. Hallelujah. Glory to God. Na ndio sababu Adam akawekwa ndani ya Edeni, alime na kufanya nini? Na kuitunza. Na kulima na kutunza ni lugha ambazo zinaongelea nini? Uchungaji, ukuhani. Glory to God. So Mungu amekusudia mwanadamu yeyote aliyomo duniani awe nani? Nabii, mchungaji, kuhani, mfalme. Haleluya. Yule ambaye anafanya nini? Anamtumikia Bwana. Glory to God. Glory to Jesus. Na hii itawezekana. Itawezekana kwa jina la Yesu. Injili itahubiriwa, watu watapokea injili na itaenea kila mataifa yote, makabila yote. Na ndio sababu Yohana wa Ufunuo anasema kisha nikaona makabila, lugha, mataifa. Unaona vile anataja? Anasema aliona mkutano wa watu ambao huwezi hesabu.
Sawa.
So inawezekana.
Hata mtu anasema ni wachache wanaenda mbinguni.
Ati. Na ndio sababu Mungu mpango wake lazima utakuwa fulfilled. Bako utafanya nini? Utakuwa fulfilled. Watu wote. Watu wote lazima wakuje kwa Bwana. Hallelujah. Glory to God. So hii ina maana utimilifu wa andiko hili sio baadaye, bali ilikuwa katika ufufuo wake ambapo Roho wake sasa anakaa ndani ya kila mwamini. Hii ina maana utimilifu wa andiko hili, hilo andiko ambalo la Yohana John chapter 14 kuanzia 1 mpaka huku mbele, mkiomba lolote kwa jina langu nini na nini. So ina maana kwamba utimilifu wa andiko hili sio baadaye, sio baadaye. Yaani si mambo ambayo itatendeka baadaye, si mambo ya baadaye, bali ilikuwa katika ufufuo wake ambapo Roho wake sasa anakaa ndani ya kila mwamini. So utimilifu wa maandiko haya, kila ambacho tunasoma kwenye Yohana 14, utimilifu huo umeshatimia, umeshatimilika katika Kristo wakati ambapo alifufuka. Roho wake anakaa ndani ya watu. Roho wa Mungu leo anakaa, Mungu anakaa ndani ya wanadamu leo. Glory to God. Bwana Yesu asifiwe. So hatungojei kwamba utimilifu mwingine utakuja wa andiko hili. Imekwisha timia katika ufufuo wa Yesu Kristo. Roho anakaa ndani ya kila mwamini. So huku ndiko yeye kuwa ndani yetu na sisi ndani yake. Roho kukaa ndani yetu, ndio tunasema kwamba yeye kuwa ndani yetu na sisi ndani yake. Yeye kuwa ndani yetu na sisi ndani yake.
Maana Roho yuko ndani yetu. So manake sisi tuko ndani yake na yeye yuko ndani yetu. Tuko in union ambayo haiwezi katenganishwa. Tuko katika ushirika, tuko katika umoja. Tuko katika umoja. Kwa sababu mwamini hafai kuimba kwamba anayetaka ushirika na wewe. Mwamini tayari yako katika ushirika na Bwana. Tuko katika umoja, tuko in union ambayo haiwezi ikawa separated. Glory to God. Bwana Yesu asifiwe. Ni umoja, ni umoja pamoja naye, ni kuwepo pale alipo. Hilo andiko, yani hilo andiko, maandiko ambayo tunasoma kwenye Yohana. Ni umoja pamoja naye. Ni umoja pamoja naye, ni kuwepo pale alipo. Ni kuwepo pale alipo. So mahali alipo sisi tupo. Mahali sisi tupo Mungu yuko. Hallelujah. Glory to God. Sasa tumesoma mistari ya nyuma, nataka tuangalie mistari ya mbele. So tutaangalia kifungu chetu kuanzia mstari wa 12 mpaka 14. Soma John chapter 14, 12 mpaka 14.
Mstari wa 12. Sema amin amin nawaambieni, yeye aniaminie mimi, kazi nizifanyazo mimi,
Amin amin nawaambieni. Sasa hapo tuteke masikio kwa makini kabisa. Kazi nisifanyazo mimi.
yeye naye atazifanya, naam na kubwa kuliko hizo
So watu wakisikia kubwa wanafikiria watafanya kazi kuliko Yesu. Tukabisha soma ile andiko anasema hata yeye mwenyewe alisema tutafanya kazi kubwa kumuliko. Wewe unaweza fanya kazi kuliko aliyekutuma. Acha sako wewe. Tutaona tu. Kubwa kuliko hizi.
atafanya, kwa kuwa mimi naenda kwa Baba.
Alafu kwa sababu mimi naenda kwa Baba yangu.
Anasema nanyi mkiomba lolote.
Hiyo ndio mstari wetu sasa. Nanyi mkiomba lolote kwa jina langu, hilo nitalifanya, ili Baba atukuzwe ndani ya Mwana. Number 14. Mkiniomba neno lolote kwa jina langu, nitalifanya.
Lifanya.
So ni vyema kufahamu Yesu alikuwa na maana gani kwa kutumia neno kazi. Ni vyema kufahamu hivi. Ni vyema kufahamu Yesu alikuwa na maana gani kwa kutumia neno kazi. Maana anasema amini amini nawaambieni, yeye aniaminiye mimi, kazi nisifanyazo. Alikuwa na maana gani anaposema neno kazi katika andiko hilo? Ni vyema kufahamu Yesu alikuwa na maana gani kwa kutumia neno kazi katika andiko hilo. Nakumbuka alikuwa ametumia neno kazi mapema katika mstari wa 10 na mstari wa 11. Hebu soma, utaona hilo neno kazi bado. Mstari wa 10 na 11. Hilo neno kazi liko pale.
Mstari wa 10 anasema usadiki ya kwamba mimi ni ndani ya Baba na Baba yu ndani yangu. Hayo maneno niwaambiayo mimi siyasemi kwa shauri langu, lakini Baba akaaye ndani yangu huzifanya kazi zake.
Umeona hilo neno? Usifanya kazi. So hizi kazi ndio nataka tujue ni kazi zipi.
Asema msadiki ya kwamba mimi ni ndani ya Baba na Baba yu ndani yangu. La, amsadiki hivyo, sadikini kwa sababu ya kazi zenyewe.
Kazi zenyewe. Unaona? So hii mambo ya kazi, kazi zenyewe ni zipi? So kumbuka neno kazi lina maana ya matendo. Kumbuka neno kazi lina maana ya matendo. Nataka tuliangazie. Hilo neno kazi lina maana ya matendo. Nataka tuangalie Yohana alivyolifafanua katika Injili yake. Nataka tuangalie Yohana amefafanuaje hili neno kazi katika Injili yake. Amefafanuaje hili neno kazi katika Injili yake. John chapter 5 verse 20. Yohana 5:20. Kumbuka tunaangazia neno kazi. Tunaenda moja ndio tukuja kujibu kipengele chetu. Mkiomba kwa jina maombi, yani kuomba kwa jina lake ndio nini? Lazima tuangalie mambo kadhaa. Soma.
Yohana 5:20. Kwa kuwa Baba mpenda Mwana, naye humwonyesha yote ayatendayo mwenyewe, hata na kazi kubwa zaidi
Hata na kazi kubwa zaidi
kuliko hizo atamwonyesha, ili ninyi mpate kustaajabu.
Umeona matumizi ya hilo neno? Yohana 5:20. Kwa kuwa Baba ampenda Mwana, naye humuonyesha yote ayatendayo mwenyewe, hata na kazi kubwa zaidi kuliko hizi atamuonyesha, ili ninyi mpate kustaajabu. Yohana 5:36.
Mstari wa 36 asema, lakini ushuhuda nilio nao mimi ni mkubwa kuliko ule wa Yohana,
Ni mkubwa kuliko yule wa Yohana.
kwa kuwa zile kazi alizonipa Baba
Unaona, anarudia hilo tu neno bado. Kwa kuwa zile kazi alizonipa Baba.
ili nizimalize, kazi hizo zenyewe ninazozitenda zinanishuhudia ya kwamba Baba amenituma.
Umeona? So kazi zinashuhudia, si ndio? Zinashuhudia kwamba Baba amemtuma nani? Kristo, si ndio? Amemtuma mwanawe. So katika muktadha wa maandiko hayo, Yesu alikuwa anazungumza na Wayahudi waliomuuliza kuhusu uponyaji siku ya Sabato. Katika muktadha wa maandiko hayo, Yesu alikuwa akizungumza na Wayahudi waliomuuliza kuhusu uponyaji siku ya Sabato. Narudia. Katika muktadha wa maandiko haya ama maandiko hayo, Yesu alikuwa akizungumza na Wayahudi, alikuwa akizungumza na Wayahudi waliomuuliza kuhusu uponyaji siku ya Sabato. Siku ya Sabato. Kwenye huo muktadha, Yesu alikuwa anazungumza na Wayahudi waliokuwa wamemuuliza kuhusu uponyaji siku ya Sabato. Yohana 5:13, 14, 15, 16 mpaka 17. Tuangazie muktadha sasa. Tutaendelea kuangalia muktadha wake.
Yohana 5:13
Mpaka 17.
asema, lakini yule mtu aliyeponywa hakumjua ni nani, maana Yesu alikuwa amejitenga, kwa sababu alikuwa na watu wengi mahali pale. Mstari wa 14, baada ya hayo Yesu akamkuta ndani ya hekalu, akamwambia, angalia, umekuwa mzima, usitende dhambi tena, isije likakupata jambo lililo baya zaidi. 15, yule mtu akaenda zake akawapasha habari Wayahudi ya kwamba ni Yesu aliyemfanya kuwa mzima. 16, kwa sababu hiyo Wayahudi wakamuudhi Yesu, kwa kuwa alitenda hayo siku ya Sabato. 17, akawajibu, Baba yangu anatenda kazi hata sasa, nami ninatenda kazi.
Nani anatenda kazi? Baba yangu. Kwa hiyo Yesu alielezea uponyaji wake wa mtu kiwete kwa neno kazi. Kwa hiyo Yesu alielezea uponyaji wake wa mtu, uponyaji yani uponyaji wake kwa mtu. Yesu alielezea uponyaji wake kwa mtu ambaye alikuwa kiwete akitumia neno kazi. So kwamba Yesu ameponya kiwete, Yesu anaita kila ambacho amefanya ni nini? Ni kazi, si ndio eh? Ni kazi. Aya, katika Yohana 6 watu waliita miujiza ya Yesu. Katika Yohana 6 watu waliita miujiza ya Yesu wakati ambapo alisitisha mikate, waliita kwamba ni kazi za Mungu. Ukiangalia kwenye John chapter 6 verse 28, Yohana 6:28.
Yohana 6 mstari 28.
Kumbuka ni baada ya Yesu kuwa amefanya muujiza hapo wa mikate.
Asema basi wakamwambia, tufanyeje ili tupate kuzitenda kazi za Mungu?
Ili tupate kuzifanya kazi za Mungu. Hata hivyo Yesu aliwasahihisha na kusema kazi ya Mungu ni kwamba muamini yeye. Muamini yeye in bracket Yesu ambaye yeye in bracket Mungu alimtuma. Narudia. Kwa hivyo Yesu aliwasahihisha. Yesu aliwasahihisha na kusema kazi ya Mungu ni kwamba, kumbuka wanauliza tu, au wameulizaje? Wanauliza kwamba tufanyeje ili tupate kuzitenda kazi za Mungu? Alafu jibu la Yesu ni kwamba anawasahihisha na kusema kazi ya Mungu ni kwamba wamwamini yeye ambaye ni Yesu, in bracket, ambaye wamwamini yeye ambaye Yesu, wamwamini huyu Yesu, wamwamini yeye Yesu ambaye yeye Mungu alimtuma. Ametumwa na Mungu. So wamwamini, kazi za Mungu ni kwamba wamwamini aliyetumwa na Mungu. Wamwamini Yesu aliyetumwa na Mungu. Wamwamini aliyetumwa na Mungu. Kumbuka wameuliza na sisi tutafanyaje ili kuzitenda kazi za Mungu? Na wanaambiwa muaminini yeye aliyetumwa na Mungu. Muaminini yeye aliyetumwa na Mungu. Soma mstari wa 28 wa 9. Yohana 6:29.
29. Asema Yesu akajibu akawaambia, hii ndiyo kazi ya Mungu, mwaminini yeye aliyetumwa na yeye.
Kazi ya Mungu ni kufanyaje? Amen. Imekaa sawa? So unaona majibu hawa na tufanyeje ili na sisi tusitende kazi za Mungu? Wanaambiwaje? Muaminini yeye aliye, wanasemaje?
Aliyetumwa na yeye.
Aliyetumwa na yeye.
Kazi za Mungu ni kufanya nini? Muaminini yeye aliyetumwa na yeye. So kwa hiyo hapa Yesu anarejelea neno kazi kwa kazi kwa Mungu na inahusiana na kumwamini Yesu. Yaani kazi za Mungu wenyewe rahisi tunasema kwamba kwa hiyo Yesu anarejelea neno kazi, ambapo kumbuka ni kazi ya Mungu, kazi kwa Mungu, ni kazi kwa Mungu. Tufanyeje ili tusitende kazi za Mungu? So ni kazi kwa Mungu. So Yesu anarejelea neno kazi kwa Mungu na anahusiana na kumwamini yeye, yaani anahusishana na kumwamini yeye. So kazi ya Mungu ama kazi za Mungu, Yesu anahusishana ama ana relate, anaongelea kwamba kazi za Mungu ni kumwamini yeye. Anahusisha na kumwamini yeye aliyetumwa na yeye ama aliyetumwa na Mungu. Glory to God. Neno kazi neno gani kwa Kigiriki? Hilo neno kazi. Hilo neno kazi. Hata unaweza angalia John chapter 6 verse 29, hilo neno kazi liko hapo. John 14 verse 10, hilo neno kazi liko hapo. Ni neno gani? Argon, si ndio? Eh? Ni hivyo? Akon. E R G O N, si ndio? E R G O N. So hili neno akon ama A E E E, sio tutalispell aje? Tutalitaje? Sawa tu.
Argon. Argon.
Eh?
E R G O N.
Eh. So nataka tuangalie hili neno argon lilivyorejelewa katika Injili ya Yohana. Limetumikaje hili neno?
Argon. Yohana 7:3 tutakutana hilo neno. Yohana 7:3.
Yohana 7 mstari wa 3. Basi ndugu zake wakamwambia, ondoka hapa uende Uyahudi, wanafunzi wako nao wapate kuzitazama kazi zako unazozifanya.
Ndio hilo neno kazi tumeliona argon, si ndio eh? Tumeliona, si ndio? Tumeliona. So ndugu za Yesu waliita miujiza yake kazi kulingana na huu mstari. Basi ndugu zake wakamwambia, ondoka hapa uende Uyahudi, wanafunzi wako nao wapate kuzitazama kazi zako unazozifanya. So ndugu zake waliita miujiza yake kazi. Waliita miujiza za Yesu kama kazi, argon. Yohana 7:7.
Yohana 7 mstari wa 7. Anasema ulimwengu hauwezi kuwachukia ninyi, bali unichukia mimi, kwa sababu mimi naushuhudia ya kuwa kazi zake ni mbovu.
Neno argon, kazi zake ni so Yesu anaita matendo kazi. Anaposema kazi zake ni mbovu, Yesu anaita matendo kazi. Kazi ya ulimwengu kuwa ni maovu. Yesu anaita matendo kazi, ama kazi anaita ni matendo. Ni matendo ya nini? Ya ulimwengu kwamba ni maovu, ambapo alikuwa akimaanisha kutokuamini kwao, kutokumwamini ama kutokuamini kwao. Anaposema kwamba Yesu anaposema ulimwengu hauwezi kuwachukia ninyi, bali unichukia mimi, kwa sababu mimi naushuhudia ya kuwa kazi zake ni mbovu. Anaposema kazi zake ni mbovu, manake matendo ya ulimwengu anaita ni maovu, ambapo alikuwa akimaanisha kutomwamini. Kutomwamini. Anasema hamwezi chukiwa, lakini yeye atachukiwa. Watu watakataa kumwamini yeye. So matendo ya ulimwengu yanakuwa maovu kwa sababu ni nini? Ni yale anayaita yale matendo ya ulimwengu kama ni kazi mbovu, akimaanisha ni kufanya nini?
Tokumwamini.
Kutokumwamini. Kwa sababu azungumzii matendo tu kama matendo. Maana hao watu wakiamini watasalisha matendo mema, mienendo yao itakuwa miema. Lakini kwa sababu ya kutokuamini wanasalisha nini?
Matendo
Matendo maovu. Bwana Yesu asifiwe. So kule kutokuamini ndio Yesu anaita ni kazi mbovu.
mbovu.
Glory to God. Yohana 8:39. Yohana 8:39.
Yohana 8 mstari wa 39. Asema wakajibu wakamwambia, baba yetu ndiye Ibrahimu. Yesu akawaambia, kama mngekuwa watoto wa Ibrahimu, mngezitenda kazi zake Ibrahimu.
Kazi zake Ibrahimu zitakuwa ni nini? Kabla hatujaangazia.
Imani.
Eh?
Imani.
Very good. So kazi zake Ibrahimu itakuwa ni nini? Imani. Kazi za ulimwengu itakuwa ni nini?
Kutokuamini.
Kutokuamini. Good. Kabisa, hiyo imekaa vizuri. So Yesu anaelezea kuamini kwa Ibrahimu kama kazi za Ibrahimu. Yesu anaelezea kuamini kwa Ibrahimu kama kazi za Ibrahimu. Kama kazi za Ibrahimu. Yesu anaelezea kuamini kwa Ibrahimu kama kazi za Ibrahimu. So tukiaja tuangalie taarifa zake zifuatazo. Yohana 8:40. Tuone mambo ya Ibrahimu kidogo. Yohana 8:40.
8 mstari wa 40. Anasema lakini sasa mnatafuta kuniua mimi, mtu ambaye nimewaambia iliyo kweli, Niliyoisikia kwa Mungu.
Ehe.
Ibrahimu hakufanya hivyo.
Ibrahimu hakufanya hivyo. Lakini sasa mnatafuta kuniua. Mnatafuta kuniua. Tayari hiyo inakuonyesha hao watu wanaamini. Ni watu wa kutoa. Ibrahimu hakufanyaje? Hakufanya hivyo.
Hakutaka kuniua kwa sababu aliamini.
Manake aliamini. Yeye hakukataa kuamini, aliamini. Very good.
So kuwa huku ndio kukataa hiyo kumwamini.
Yes.
Hiyo ndio mauaji.
Glory to God. Maana wakiamini haitasalisha matendo ya uuaji, si ndio? So ni nani kwa Biblia ameua ndugu yake? Kaini, si ndio? Nini inasababisha Kaini auwe?
Kutokuamini.
Kutokuamini, si ndio? So kazi za Kaini zilikuwa mbovu.
Hofu.
Unaona? Kutokuamini ndio kulileta nini?
Ile uovu wa kuua.
Exactly. Kula kutokuamini kwake. So angeamini, angezitenda kazi nzuri ama kazi njema.
Yeah.
Haleluya.
Anaambiwa unaweza shinda hiyo ni maana ni dhambi inakuotea, lakini unastahili uishinde.
Yeah. Alikuwa ashinde. Yes. So walitaka kumuua, lakini Yesu baadaye alisema, soma kwa Yohana 8:56.
Yohana 8 mstari wa 56 anasema Ibrahimu baba yenu alishangilia kwa vile atakavyoiona siku yangu, naye akaiona akafurahi.
Haya, niwaulize swali. Sisi hawa wanaambiwa Ibrahimu baba yao, si ndio?
Yao.
Ibrahimu ni baba yetu sisi. Hiyo ni tricky kidogo. Hao wanaambiwaje?
Ibrahimu baba yenu.
Ibrahimu baba yenu. So ni baba, Ibrahimu ni baba na sisi Ibrahimu ni baba yetu.
Yao. Kwa sababu
Nataka kusema yes na utupe maelezo. Ni sawa kabisa. Alafu tupe maelezo Kwetu sisi ni kwa sababu
baba imani yenye ambayo tuko nayo.
exactly. Kwa sababu ya nini?
Imani
Tumefuata nyayo za Ibrahimu kwa mambo ya imani. So hawa ambao Yesu anawaambia baba yenu ni Ibrahimu, walikuwa wanaamini. So Ibrahimu alikuwa baba yao kwa eleza.
kwa mwili.
Kwa jinsi ya mwili. Unaona Biblia unacheza tu nayo hivyo. Unaona unakicheza tu na hivyo na Biblia inakuwa rahisi kabisa. Mnajua sisi ni Waisraeli bado kwa mujibu wa Biblia. Sikiza, Mungu, kwa nini Mungu anachagua Ibrahimu? Alikuwa anatafuta familia, si ndio? Alikuwa anatafuta taifa lake, si ndio? Taifa takatifu, taifa teule, msao sijui what, si ndio? So anachagua Ibrahimu ili ajipatie nini?
Familia.
Familia. Sasa ndani ya Ibrahimu, Ibrahimu ni mtaifa. Ndani ya Ibrahimu tunapata taifa ambalo linaitwa Israeli, si ndio? So kazi ya Israeli ilikuwa ni nini? Wawe makuhani ama wafalme ambao ni makuhani kwa ajili ya dunia yote, si ndio? Sikiza, unaona vile ambavyo Mungu alianza Edeni. Edeni ni sawa na Israeli. So Edeni ni dunia ndogo, ni taifa ndogo. Israeli, Mungu anaanza na Israeli taifa kwa makusudi kupitia Israeli apate dunia yote.
Familia yote.
Sasa Israeli haikutimiza wajibu wake kwa Bwana. So Yesu kama Mwisraeli mwaminifu akaacha akatimiza kile Israeli taifa la Mungu lilifanya nini?
Ilifeli
Lilifeli. Sasa Yesu kama Mwisraeli mwaminifu kupitia mauti yake na ufufuo wake amepata Waisraeli waaminifu ambao tunatarajia Mungu anatarajia dunia yote ikuje kwa Bwana, ikuje kwenye ibada ya Yawe Mungu aliye hai.
Glory.
Tuko pamoja? Sasa sisi tukiitwa Waisraeli waaminifu tena si makosa. Tuko pamoja? Sisi sio Waisraeli kwa jinsi ya mwili. Sisi ni Israeli kwa jinsi ya roho.
Imani.
Haleluya. Kwa sababu Yesu kama Mwisraeli mwaminifu amefanya nini? Ametuzaa kupitia nini?
Imani.
Ufufuo wake. Glory to God. Haleluya. So, Ibrahim baba yenu alishangilia kwa vile atakavyoiona siku yangu, naye akaiona akafurahia. So inaonyesha unapokuwa umekutana na wokovu wa Bwana, ni nini inasalisha kwenye moyo wa mtu?
Joy.
Joy. Ukitaka kujua kwamba yote pia ni njia nyingine ya kujua mtu amefanya nini? Ameokoka.
Leo jamaa anakuja tu. Kijana hivi. Alikuja akaniambia ako na kasimu, akaniambia tu nataka tu kasimu yako unipe 400, nikampya. Lakini nataka unipe 400. Nimefika mwisho, si nifike fare na nani nani. So katika hiyo harakati tukakaa chini tukaanza kuongea. Unajua alikuwa anaenda kujua, akaniambia hii 400 alikuwa aende achukue,
Oi.
aende anunue, aende kamari na 100, 100 ingine akunywe kamnyweso, 50 anunue bangi, 50 hiyo ingine anunue panado. Sasa hiyo 50 akunywe. So tuliongea more than almost 2 hours, around 1 hour to 30 minutes or 2 hours. Tukaongea, tukaongea. Akaniambia hata yeye haamini kama kuna sijui mambo na Mungu kulingana vile anapitia nini. At the end of the day, he confessed that ako relieved na anafurahia na hawezi jiua.
Yes.
Na akachukua na so hata sikuchukua na simu yake, in fact I gave him fare. Nikamwambia sasa hii simu hata sitanunua nini. So mimi nitakupea fare. So alipoenda akaniachia namba, akaniambia kama angeona watu kama mimi angekuwa tofauti.
Yeah.
24 years.
Yeah.
So in case kama atakuwa na nini, wakati alama alikuwa anamwambia, nikamwambia hiyo miaka, yani miaka niko nayo alishangaza. Yeah, tu.
Kwa Yesu kuna raha kweli.
So tukakutana, in fact alifurahia. So hiyo ndio kumaanisha hata kama maana aliambia hadi nimuombee na akaniambia nimweke kwa maombi na very soon anajua kwamba Mungu alimtuma kwangu.
Yes.
Alitoka hapo kama amefurahi.
Amefurahia. So wokovu unaleta nini? Furaha. So ukitaka kujua watu wameamini Injili ni wakati ambapo utaona wanafanya nini? Wanafurahia. Ukihubiri watu ambao hawajaamini Injili na uone bado wanakuangalia kama wamepotea, ujue bado kuna shaka, watafuta tena wahubirie tena. So Injili inaleta joy. Haleluya. Wokovu unaleta joy. Kwa sababu kuna jambo jipya limefanya nini? Limefanyika, roho yake imezaliwa upya. Kwa sababu Mungu ni Mungu anayecheka. Mungu ni Mungu anaye rejoice. Kwa sababu amemzaa, maana yake huyu mtu atajikuta anafanya nini? Ana rejoice. Bwana Yesu asifiwe. Na kama kuna kurejoice kukubwa ambao pia tunafaa tuna rejoice ni wakati watu wamefanya nini? Wanakuja kwa Bwana. Glory to God. So malizia tu hapa alafu tuombe, alafu tutarudi tena upi, tutarudi kuendelea. Kwa hiyo kasi ya Ibrahimu ilikuwa imani yake katika Yesu. Kwa hiyo kasi ya Ibrahimu ilikuwa imani yake katika Yesu, yani aliamini katika ahadi ya Masihi. Kwa hiyo kasi ya Ibrahimu ilikuwa imani yake katika Yesu, yani aliamini katika ahadi ya Masihi. Kwa hiyo kasi ya Ibrahimu ilikuwa imani yake katika Yesu, yani aliamini katika ahadi ya Masihi. Sister Margaret, kuamini katika ahadi ya Masihi, manake anapoambiwa Uzao wako utakuwa mwingi kama nyota za angani ama mbinguni ama mchanga wa bahari. Manake anaamini kama anaamini katika hilo, alijua kwamba ni kwa kupitia mzao uzao wangu utafanya nini?
Sindisho.
Utasitishwa. So aliamini katika ahadi ya kuja kwa Masihi, kwamba katika kupitia huyu Masihi ndio uzao wangu utafanya nini?
Sindisho.
Utakuwa mwingi. Bwana Yesu asifiwe. So Ibrahimu hakuamini ahadi ya mwilini. Usifikirie Ibrahimu anapoambiwa uzao wako utakuwa kama nyota za mbinguni ama angani, ati Ibrahimu alichukulia kwamba anaambiwa atazaa watoto wengi, alafu watoto na watoto na watoto na watoto. Ibrahimu aliamini mambo ya rohoni. Haleluya. Aliamini kwamba atakuwa na watu ambao wamechukua nyayo zake, watu ambao wameamini katika yeye, wamekubaliana na mpango wa Mungu. Glory to God. Bwana Yesu asifiwe. Nafikiri watu tuachie pale tuombe ili tutarudi kuendelea. Unaweza kufunga tu simu alafu uniangalie.